Sana. God is good and all the time God is good. Nashukuru sana moderator na wachungaji ambaye tumekuwa naye kutoka Nakuru. We have come from a long way. Na former deputy president wetu Mr. Gachagua is still a good friend of mine. Unajua safari yangu na wewe pahali tumetoka. Ningesema nashukuru kwa kanisa ya PCEA kwa sababu mmeweka roho zetu nguvu kwa sababu ya kufika pahali tumefika. Lakini ninaomba mtuombee sana. Nakuru iko shida, Bahati, mambo ya insecurity sana. And we want you to pray for us tusimame mzuri. Mchungaji was a very good friend of mine. Na historia yangu na mchungaji ni ajabu because he looked for me. Mimi sikuwa nimejua amekuja Bahati, na alituma kijana mmoja akamwambia enda tafutia Mingo Ngunjiri. And from that time tukakuwa urafiki sana. Even the time he passed, I was also the first person kukuta yeye lying on the ground, na nikakuwa na machozi mingi sana, na machozi yangu munisamehe, hata deputy president unajua nimelia sana kwako, si bahali moja ama mbili. Machozi yangu nakuwaga ni mingi sana. Nikiona mtu akiumia akikufa kwa njia hiyo ni mbaya, lakini tunasema wachungaji kuuawa lazima isimame, kwa sababu tegemeo yetu ni wapi? Lakini nashukuru, nataka kusema tu kidogo, mheshimiwa, tulikuwa nawe bunge. Nimeona watu hapa anazungumza mambo ya kushikwa, sijui watu hawajashikwa. Let me clear the air. Hawa watu wameshikwa na wameshikwa na item ambaye zilikuwa ni za mchungaji. What else do you want? Umeshikwa na umeshikwa na document za mchungaji. See, that is a good job. Imeshikwa. Sasa tunasukuma kotini tuweze kuona haki yetu. Lakini ya tunaomba hata deputy president, former deputy, utaweza sukumia sisi na mjumbe wetu wa kutoka Bahati. Tunataka screen kwa sababu ilikuwa na CCTV huko. Ndio watu wote wapumzike. Tunataka kuona vile waliingia kwa sababu nimeiona. Lakini tunataka watu wote waone vile waliingia, vile walienda kwa mchungaji, vile walimuua, vile walitoka. Hiyo ndio tunataka sasa tuoneshwe. Kwa sababu watu wengine wote wakiuawa tunaonesha kwa namna gani? Namna hiyo. Na mtuombee kwa sababu ya hiyo, na Mungu awabariki sana. Thank you. Ndarumbela mutaratara onani ndi hakuhĩ gũtonya mũtaratara.
Asante sana, tumpigie makofi Mheshimiwa Kimani Ngunjiri. Sasa ningetaka kumuita mbunge wa Bahati kwa wakati huu, The Honorable Irene Mrembo, ndiye alikuwa mbunge wa pale, ndiye mbunge wa pale Reverend alikuwa anahudumu. Mheshimiwa, wewe nafikiri ni wa PCEA pia, unajua jinsi ya kuendesha hii mambo.
Asante sana mwenzangu Wandeto, moderator wetu wa the 24th General Assembly, Secretary General wetu Reverend Dr. Robert Wahianya, Deputy Secretary General, Honorary Secretary, all presbytery moderators present, familia yetu na watu wote wa Nyeri County na Tetu. God is good and all the time. Sisi tuko na hofu sana, we are the most aggrieved kwa sababu ya kumpoteza mwenzetu. This was a great minister, a great reverend huko kwetu Bahati. And as you all say, vile sisi wote tunasikia uchungu, the pain cannot be more for us. Mimi kama rafiki yake ambaye ni mjumbe amesimama hapa, we did great things. He was a mentor. He did a lot in our church. And I pray that you allow me, let me mourn our reverend. Because on Saturday, I had a meeting of more than 5,000 men. And he was a part of that because we had initially done 2,000 meeting ya kuhakikisha tumeweza kuelezea wanaume wetu ama kuongea na wanaume wetu na vijana wetu about femicide, na alikuwa kiongozi. It is very sad that tukiwa na mkutano kama huo ambao tulikuwa tumeanza, hatujui tutaita nani tena.
But I know God will provide. I also want to kuiga ile ambayo tuliambiwa na Secretary General jana. Let us not have divisive. Tusigawanishe kanisa. Watu wa PCEA tusiitikie kugawanishwa. Haya ambayo yametendeka, I being there, tukiwa na Ngunjiri hapa na tulikuwa pale na senator wetu ambaye anatafuta kiti. Ninasema sisi watu wa Nakuru, we shall not let any stone unturned. It was painful, hatutawachilia. Hao wawili ambao wameshikwa leo wako kotini, tutaweza kuwaona baadaye kwa runinga, na tunasema tupatiwe nafasi, tupe serikali nafasi ili yote yaweze kuonekana waziwazi, because we cannot allow murder in church. It is the first one that we have seen over very many years. I cannot allow that. I have been a culprit when I stand here. My father was killed in the same way. So it really pains me. Allow me to just say goodbye to my dear Reverend. Members of PCEA, from within this county and within the country, we gather in sorrow, yet with gratitude, to celebrate Reverend Ndumia. We reflect his journey and remember him as a compassionate leader and a friend to many. He was a man of profound faith and committed to faith. His sermons were not merely words, but messages filled with hope and encouragement. His pastoral care extended beyond the wall of the church and a true shepherd. On a personal note, Reverend Ndumia often reminded me of servant leadership. Today, as we bid him farewell, let's carry his legacy forward. Thank you, Reverend Ndumia, for your unwavering faith, your love, your service. You will be deeply missed, but your legacy will forever inspire us. Amen. Nikifunga, ninataka kuweza kupatia family condolences za kutoka governor wetu wa Nakuru County, Susan Kihika. Hangeweza kuwa na sisi hapa leo, but we have been with her throughout, and I think the church has seen the hand yake katika contribution. I also want to close with condolences and the family. Esther, this is from Our Excellency, the President of the Republic of Kenya, and through the church, he sent 2 million shillings to help you and your family. And we shall always be there. May God